Pamoja na kwamba tumeula muda sana huu, ni kama saa 6 hivi na 27, sijui Mungu amtumikishe. Basi tutamuinua mhubiri wetu, na pindi atakaposimama tu, basi kwa nini tusimshangilie tena kwa makofi na vigelegele? Tumchemshe kama mafuta. Karibu mhubiri wetu, karibu, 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 karibu. Mungu akubariki sana. Kama utatumia hii, kama ni mwinjilisti unaweza kutumia hii vizuri, kuweka.
Haleluya.
Amen.
Najua msimamizi amekwisha lalamika, muda umeyoyoma na hatutakwenda kuponda muda. Ninaamini siku ya leo ninayo furaha kubwa kuruhusika, aidha kupewa ruhusa kuweza kusimama siku ya leo mahali hapa na kutoa neno la Mungu mbele za wana wa Mungu. Na neno letu la leo bila kukawia, waandishi wao wanaandika, ni neno ambalo linasema kuchukiwa. Hilo ndilo neno letu tutakalolizungumzia siku ya leo, kuchukiwa. Nafikiri sio neno ngeni kwa sisi wote ambao tuko hapa, na kunakuwa na sababu ya mtu kuchukiwa. Kama neno kuchukiwa liliwekwa, ina maana kulikuwa na sababu ambayo iliyohusu neno hilo liwekwe. Sio ajabu mimi naweza nikamchukia Bwana Edward, na sitamchukia kwa bure. Itawezekana kutakuwa sababu fulani ambayo imenifanya mimi nimchukie. Najua kila mtu anajua hilo. Pia mtu anaweza akachukia mke wake na kumwona ni adui na kumwona kabisa hataki hata aishi naye, anamchukia kabisa. Na kama mwanaume anafika kwa hatua ya kuchukia mke wake, kuna sababu iliyotokea, kwa sababu mwanaume aweza akaamua tu, tangu leo na kuchukia mke wangu, umeniumiza, umenisumbua muda mrefu, na sitaki niwe na kuona hata ndani ya macho yangu. Mume anafika kwa hatua ya kusema sikutaki na kuchukia na kuchukia, huku adui wangu. Hivyo vinatokea sana kwa mafamilia, sio kitu kigeni. Kuna wakati mke naye anaweza akasema, mme wangu, tabia zako za kunywa pombe, usharati, nini, tangu leo mimi nakuchukia. Hivyo vinafika katika familia, aidha katika maisha ya wanadamu, na panaingia na uadui. Kuna wakati mzazi anaweza akachukia mtoto wake. Kuna kipindi mtoto kama ni mkaidi, kama hataki kusikiliza wazazi, mzazi anaamua kusema neno la mwisho, tangu leo na sitaki nikuone na kuchukia, na utoke hapa mahali ninapoishi. Hilo linakwenda kufika, na kama hilo linakwenda kufika kwa wazazi, aidha kwa mke na mume, tunaweza tukahesabu aina za kuchukiwa, kuchukia ziko nyingi, hata siwezi kuziweza kuzihesabu siku ya leo, ila kiundani neno ambalo la muhimu sana ambalo linatuhusu sisi walio ndani ya imani, sisi waliomwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunajua huyo Yesu tuliyemwamini ana sheria zake alizoziweka kwa ajili ya sisi tuliomwamini, ili tuweze kuzitekeleza na kuzisikiliza na Na kuziheshimu. Na ukienda kinyume ya hizo sheria, hapo unakula mkoshi. Kwa hiyo leo kiundani tunazungumzia juu ya kuchukiwa na Mungu kiroho, kuchukiwa na Mungu. Na katika Biblia kuna watu waliochukiwa na Mungu, na Mungu akatamka, nampenda huyu namchukia huyu. Nisomee Malaki Bwana Abeli, tupate kujua ni nani aliyechukiwa na Mungu na ni nani aliyependwa na Mungu, na ni shida gani iliyomfanya huyo Mungu afike kwa kusema kauli na kuchukia. Nisomee Malaki chapter ya kwanza verse ya kwanza na mstari wa 3 ndio utaishia hapo. Tusikie Mungu alisema nini juu ya mtu huyo.
Hakuna mega. Haya, tusome Malaki ngapi?
Chapter 1, 1, 3.
1:1, 1:1 mpaka 3.
1:1.
3.
Utaishia 3.
Tunasoma Malaki 1, tunasoma 1 kuanzia 1 mpaka 3.
Ndio.
Ujumbe ni huu.
Ndio.
Neno la Bwana kwa Israeli kupitia kwa Malaki.
Ndio.
Bwana asema, nimewapenda ninyi, lakini ninyi mnauliza, wewe umetupendaje? Bwana asema, je, Esau hakuwa ndugu yake Yakobo?
Ndio.
Hata hivyo nimempenda Yakobo.
Ehe.
3. Lakini nikamchukia Esau, nami nimeifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha wa jangwani.
Amen.
4.
Ishia hapo.
Amen.
3. Sauti ya Mungu ilikwenda kwa nabii Malaki, inamwagiza, nenda unene na wana wa Israeli, uwaambie ya kwamba mimi ninawapenda. Na wao waliposikia hilo wakajiuliza, kwa nini Mungu atuambie hilo? Anatupenda haje na wakati amesema yeye anamchukia Esau? Eske, yaani kulikuwa swali ambalo walikwenda kujiuliza, ina maana huyu Esau sio mwenye kuwa miongoni mwetu, na acha tumaske ya kwamba anatupenda sisi na anamchukia Esau na anampenda Yakobo zaidi ya Esau. Hiyo ilibaki ni question kwa Waisraeli. Kama Mungu alisema anamchukia Esau, ninampenda Yakobo, kulikuwa na sababu. Kama vile nimetoka kusema hapo awali, mume anaweza kumchukia mke na hawezi kumchukia kwa bure, kuna sababu. Huenda alimshika ukoni, huenda alishikwa uwizi. Na Esau ndiye alikuwa mtoto wa kwanza wa Isaka, na walizaliwa mapasa, na walipokuwa tumboni mwa Rebeka, mimba hiyo ilikuwa na vurugo, palikuwa utata ndani ya Yakobo na Esau ndani ya tumbo la Rebeka. Na kama mulisikia, Yakobo alimng'ang'ania malaika, ile ilikuwa ni baraka ambayo ilikuwa tayari ndani ya tumbo la Rebeka, kwa sababu walipozaliwa Esau alianza kutoka, lakini Yakobo akamng'ang'ania Esau kwenye kisigino cha mguu, hautaniacha katika hili tumbo la mama, tutatoka sisi sote. Na ndo jinsi walivyozaliwa. Yakobo anakuja anamshika kaka yake kwenye kisigino, achindokoro tushinjike numda mama tola na betubosa. Seke Yakobo alikuwa anataka yeye atangulie mkubwa, lakini Mungu akasema, huyu ndiye nimekwisha mpangilia kuwa ni mkubwa.
Esau akaitwa ni mkubwa, mtoto wa Isaka. Yakobo akawa mdogo. Sasa ilipofika wakati kama Mungu alifika kusema namchukia Esau, Mungu atuhurumie sana. Esau alikosa kujitambua ukubwa wake ulitoka kwa nani. Na kama leo mnaona nchi ziko zinaingia vurugu, ni tamaa na njaa, makoresio inakuwa mingi. Esau akakosa kujua mimi ni nani, hili jina ukubwa lilikuja kwa nani? Lakini shetani alipomtembelea Esau akamvika moyo wa njaa, akamvika moyo wa njaa. Alipokuwa na njaa, hapa ndipo sasa palionekana kosa la Esau. Akakuta mdogo wake anapiga ndegu mtende mleka. Hizo ndegu nisomee Mwanzo tupate habari ya Esau, kila alichokifanya. Akajiweka yeye sio wa thamani.
Mwanzo ngapi?
Mwanzo 25 mstari wa 29 utaishia 34. Tupate hiyo habari ya Esau, ujinga aliyoufanya.
Tunasoma Mwanzo 25,
Ndiyo
tunaanza 29
hadi 34.
hadi 30, hadi 39, si ndio?
Uishie 34.
34.
Ya.
Haya, tunasoma 29. Siku moja Yakobo alipiga mchuzi wa ndegu. Esau akarudi kutoka porini akiwa na njaa kali. Esau akamwambia Yakobo, haraka nipe huu mchuzi mwekundu, nina njaa kali sana. Hii ndiyo sababu pia aliitwa Edomu. 31. Yakobo akamjibu, niuzie kwanza haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Ukubwa.
32. Yakobo akamjibu, niuzie kwanza haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi niko karibu ya kufa, itanifaa nini haki ya mzaliwa wa kwanza? Yakobo akamwambia, niapie kwanza. Hivyo Esau akamwambia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa.
Amen.
Tuendelee.
Ishia hapo 34 tu.
Okay, ndipo 34. Ndipo Yakobo akampa Esau mkate na ule mchuzi wa ndegu, akala na kunywa, kisha akainuka akaenda zake.
Ya.
Kwa hiyo Esau alidharau haki yake ya mzaliwa.
Amen. Ni ujinga. Leo Marusisi awe kiongozi hapa Titile, kwa mfano, mtu mwingine aje huko amwambie Marusisi, niko na 1 million uniachie hiyo cheo yako. Unathamanisha pesa, unaacha ile cheo ambayo Mungu alikubariki nayo. Mungu atakuchukia na utaonekana adui na utalaaniwa kama jinsi Esau alivyolaaniwa. Esau aliambiwa na Mungu, urithi wako nimeupa mbweha. Haoni kama ni laana kubwa? Kama alikuwa ameahidiwa vitu vingi, Mungu alivitoa moja kwa moja, haufai. Umethamanisha maharagi kuliko kuthamanisha cheo niliyokupa wewe. Na kuna wengi watumishi, kuna wengi wanaokuwa katika makommunity wanauzisha community juu ya anathamanisha apewe hivi, auzishe community. Unathamanisha kupewa hivi, udharaulishe kanisa la Mungu, uanze kuleta vurugu mkanisa la Mungu, Mungu atakulaani.
Usiweke pesa mbele, bali weka utumishi mbele ili upate baraka kwa Mungu. Mungu akikania kukuchukia, utachukiwa na mpaka utalaanika, hautapata chochote. Tutakwenda kukatakata juu ya muda, lakini ilikuwa ni habari nzuri, tungekuwa tuna muda. Mungu alimlaani Esau, urithi wako nimeupa mbweha na maskani yako yote yaani hayana maana. Rudilia pale aliposoma urithi wako nimeupa mbweha. Nenda pale kwa Malaki.
Kwa Malaki.
Yeah, Malaki pale tusikie jinsi Mungu alivyotamka. Urithi wako nimeupa mbweha. Ungetia alama ungewahi kuona.
Okay, niko kwa Malaki.
Yeah.
Niko Malaki 1.
Yeah.
Kuanza 1 mpaka 3.
Yeah.
Hiyo inayosema ujumbe neno la Bwana kwa Israeli kupitia kwa Malaki. Yakobo alipendwa, Esau alichukiwa. Bwana asema, nimewapa ninyi, lakini ninyi mnauliza, wewe umetupendaje? Bwana asema, je, Esau hakuwa ndugu ya Yakobo? Hata hivyo nimempenda Yakobo, lakini nikamchukia Esau.
Esau.
Nami nimeifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha wa jangwani.
Kuwa ukiwa. Na upa mbweha wa nyika. Au mara kama ni laana ya sonama. So kyashi mo obela no tango no suku nala ani yobe. Na ela yose nishi na andali yaobe. Noso etopela toba elie. Toba tolie. Ndipo wa mwana ali wo mole mola. Nde wao. Na ijaro echo Esau. Esau aro bochwale nsoshi. Abochwa ewe abe na cheo. Lakini asamanisha mleka au ya kwake buchumbi. Nalo mbakalo mwana mleka iwa maana Mungu ashitame kumbuli mjinga. Ya daruno suku ila inishi na ndali ya ube nusu ekabela tu. Na maskani maake maeneo mose mara manishi na ube ela mose tama ele moberu. Ole msingo. Na kwa kiroho tuko watu ambao tunafanya kazi ndani ya kanisa la Mungu. Haya maandiko ndiyo doktrine yetu tutakayoitembelea. Hivi tulivyoitwa watumishi, tunapaswa tuzingatiane na hii doktrine ya Mungu. Na tukienda kinyume na hii doktrine ya Mungu, Mungu atatulaani, Mungu atatuchukia, na tukichukiwa na Mungu tunakwenda vibaya. Tunakwenda vibaya. Yakobo akapendwa. Tena ujinga Esau aliyoufanya wakati Isaka anatafariki, anamuita tena. Esau alikuwa na bahati tena, akamuita Esau, mwanangu, nataka toweka, niandalie chakula nile ili nikuachie baraka za mwisho. Na walikuwa na mifugo nyingi, kuliko kwenda kuchukua mfugo mmoja pale achinje na aandalie baba mchuzi mzito. Ujinga wake tena ukamtuma aende mawindoni. Mama yake naye akaangalia, mnajua katika familia kuna kaga mtoto anayependwa na mama na kuna kaga mtoto anayependwa na baba. Esau alikuwa ami intime wa baba na Yakobo alikuwa mtoto mpendwa wa Rebeka. Rebeka aliposikia hiyo habari kwa mume wake akamuita Yakobo, yata yata sokyaso ubashe mtakishika musa kulo mulu. Wa yatenda liwo molo amtele ehenda ayaya. Kenda oseke mboche mchungu to wayite atoyo kabila sokyo pakichito baraka ube. Wayi abe molo ya o.
Kule alikokwenda kaka mtu akachukua muda, huku mama akaandaa mchuzi haraka haraka, akamwambia mtoto, pelekea baba yako sasa. Wajue Esau alikuwa na manyoya mengi. Sasa mama akaona hivi Yakobo hana manyoya, na akienda kwa baba, baba atampapasa, atamtambua. Akachukua ile ngozi ambayo walioichinja, akafungafunga Yakobo kwa mikono, baba atakapopapasa akute ni manyoya, aseme ni Esau. Lakini baba alikuwa anajua hata harufu ya Esau. Baba alikuwa anajua hata kusema kwa Esau na kusema kwa Yakobo. Na kwa sababu ilibidi na muda wa baba umetimia kuacha baraka, alipana zile baraka kwa Yakobo. Esau alipokuja avec retard. Baba anakuja, mwanangu, pole sana. Nimeshapana baraka kwa kaka yako. Shombo umba himu hata himu ichichi ushinjegera hata mate kidogo. Shikengeni naye tata wala. Obe mtu na kwa elele wala. Omona. Tangia ile kusema nasikia njaa, nipe maharagi nile, nataka kufa na njaa, ndio mwanzo wa laana. Baraka zikabaki kwa mdogo mtu. Na wakati huo walikuwa wakiitwa wa Ebro. Ebro, jina la Israeli lilikuwa bado. Na hata wakati walikwenda Misri walikuwa wakiitwa wa Ebro. Sasa ile alama ya Yakobo kumshika kaka yake kwa kisigino, Mungu tena akatuma shetani, nenda ukumbane na Yakobo, nione kama tena atapambana na wewe kama jinsi alivyopambana na kisigino cha Esau. Yakobo alipokumbana na malaika akasema, hautaniacha mpaka uache unanibariki. Mimi na wewe hapa bora nife. Kama vile alivyokuwa akitamka tumboni mwa mama, Esau, hautaniacha katika tumbo la mama, tutatoka wote. Na akaambia malaika, hautaniacha bila kunibariki, sikuache. Kama ni kuniua sawa. Na wewe uliye katika kazi ya Mungu, usiachane na kazi ya Bwana. Yakobo hakuachana na malaika. Yakobo alibarikiwa kwa sababu alibana malaika. Yakobo alishika malaika akapata baraka. Kwa juhudi aliyokuwa nayo, kwa bidii alivyokuwa navyo, ndivyo vilimsababisha apate kubarikiwa. Na ukitupa hii kazi ya Mungu uliyopewa wewe, uko na laana. Utalaaniwa. Usiseme nachoka, usiseme mimi na viacha sina mshahara, usiseme mimi na viacha tu watu wengi wananichukia. Tunajua kweli mtachukiwa na mtadharauliwa, lakini msikubali machukizo ya watu wanaowachukia, na msikubali kujali na yale madharau. Vumilieni ili Mungu awainue.
Amen.
Mungu hatainua yule ambaye haangalie kwa kazi yake. Mungu atainua yule ambaye anajua thamani ya kazi ya Mungu na anajua Mungu ni nani, anayemwogopa Mungu, anayesikiliza sheria za Mungu, anayekwenda sambamba na mapenzi ya Mungu, huyo ndiye atapata baraka. Ukiwa mkaidi mbele za Mungu utalaaniwa. Wewe mtoto ukiwa mkaidi mbele za baba yako, baba atakuchukia na atakulaani. Mungu juu, mzazi hapa chini ya juu. Hapa Australia watoto wengi wanakuja kujichanganya. Wanapopewa mashauri na wazazi wanasema I don't care. Anafikiria yeye ndo alizaa mzazi, kumbe ujinga. Unakuwa unatembea huku, manunguniko ya mzazi yanakupeleka huku kama vile kipepeo, hauna tena msimamo. Kuliko kumsogelea mzazi, Kama jinsi Yakobo alivyokuwa karibu na mama yake, kama jinsi Esau alikuwa karibu ya baba, lakini alikosa kujitambua, akapoteza baraka. Twende kwa habari ya Yusufu. Tunakwenda haraka haraka, habari ya Yusufu. Yusufu mtoto wa Yakobo, tena alimzaa Yusufu katika umri wa uzee sana. Alikuwa hatarajia kama anaweza akazaa mwingine mtoto, lakini alipomzaa Yusufu akampenda Yusufu sana, kwa sababu alikuwa ni mtoto wake wa uzee, na akamjali sana, na Yusufu akajali baba, Yusufu akampenda baba, Yusufu akawa karibu na baba. Yusufu akaambia baba, sitaachana na wewe baba. Nisomee Mwanzo. Mwanzo 37
13.
Na 7 mstari wa 3 hadi 11. Chuki ilianza tangu zamani.
Mwanzo ngapi?
37.
37.
3:11.
Okay.
Chuki ilianza tangu zamani.
Okay, tunasoma Mwanzo 37, tunaanza 3 mpaka 11.
Ndio.
Ikakiwakiwa. Haya, tunasoma.
Ndio.
Basi Israeli ikampenda Yosefu kuliko yeyote miongoni mwa kaka zake, kwani ni mwanawe wa uzeeni, akamshonea joho lililorembwa vizuri sana.
Kanzu ndefu, kanzu nzuri,
Ndugu zake walipoona kwamba baba yao anampenda Yosefu kuliko yeyote mwingine miongoni mwao, walimchukia na hawakusema naye neno lolote.
wakamchukia.
Tunaendelea.
Ndio.
Yosefu akaota ndoto, naye alipowaeleza ndugu zake wakamchukia zaidi. Akawaambia, sikilizeni ndoto niliyoota.
Ndio.
Tulikuwa tukifunga miganda ya nafaka shambani.
Miganda shamba. Ndio.
Ghafla mganda wangu ukasimama wima, wakati miganda yenu ikiuzunguka na kuinamia.
Ndio. Mganda wangu shuhudia.
Ndugu zake wakamwambia, wewe unakusudia kututawala?
Ndio.
Hivi kweli wewe utatutawala sisi? Wakaongeza kumchukia zaidi kwa sababu ya ndoto yake pamoja na yale aliyowaambia. 9. Kisha akaota ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine.
Ndio. Nyingine.
Wakati huu jua, mwezi na nyota 11 zilikuwa zinanisujudia. 10. Alipomwambia baba yake pamoja na ndugu zake, baba yake akamkemea akisema, ni ndoto gani hii uliyoota?
Ndio.
Hivi kweli mama yako na mimi na ndugu zako tutakuja kukushuhudia wewe hadi nchi?
Tutakukirimia wewe.
11.
Ndio.
Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akaliweka jambo hilo moyoni.
Ndio. Neno kwenye moyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yusufu alikuwa mtoto mdogo. Yakobo alikuwa na watoto kabisa, mabogare ya watoto, majambazi kabisa, unawaona mpaka unasema wi. Lakini ule wake wa uzee ambaye alikuwa kijana mdogo, kama alikuwa na umri wa miaka 15 kama 14 sijui, ndiye ambaye alikuwa amewekea roho sana. Na mtoto huyo alianza kutabiri mambo ambayo yataonekana huko mbeleni.
Ndoto zikaanza kumjia alipokuwa kwenye usingizi. Tumekwenda shambani kukata miganda, mganda wangu ukasimama, miganda yenu ikatembea kuja mahali mganda wangu ulipo, yote miganda yenu ikashujudia mganda wangu. Waliposikia hilo wakasema, ala, dharau gani wewe? Unataka kutumiliki wewe? Wewe hauna akili. Ndoto hazikuishia hapo, zikaendelea. Ndoto ya pili ikatokea kama jinsi andiko limesema, nyota 12. Kwa Kiswahili kingine inasema tena ni mganda. Tena ikawa hivyo hivyo, miganda ya wakaka zake ikaenda kukirimia mbele za mganda wake. Na hapo ndo palitokea mwanzo wa chuki, kaka zake kumchukia Yusufu. Na wakaingia mbinu za kusema tumuuzishe kuwa Misri, atutoke kumacho, hafai, anadharau, kuliko kumuua. Mbele ya yote walianza kumchimbia shimo, kumtia mshimo. Ingine roho ikawajia ya huruma, kuliko kumuua tumuuzisha tutoke kumacho. Wakaandaa plan kutafuta wa Misri wawapatie pesa wambebe nani Yusufu utumwani. Na kweli waliloliandaa walilitimiza. Yusufu akauzwa akaenda Misri. Kula alipokwenda Yusufu, oneni makuu ya Mungu. Usitoke hapa kama wewe utukufu wa Mungu huko ndani yako. Ukitoka hapa kwenda mahali, usiachane na utukufu wa Mungu. Usisahau kile ambacho kiko ndani yako ni kitu gani, kilitoka kwa nani na kinakufalia nini. Yusufu alipokwenda kule akawekwa mnyumba ya Potifa. Mwanzo wa Yusufu kufika Misri alisulubishwa, kupigwa, kuteswa. Lakini maajabu, Yusufu alikuwa mrembo wa sura, alikuwa na sura nzuri. Mke wa Potifa alipomuona sura jinsi inavyo shine, napata hapa boyfriend. Akamwendea Yusufu, nataka wewe na mimi tufanye tendo la ndoa. Yusufu akamwangalia kama mwenyewe hamsikii. Yusufu, haunisikilizi? Yusufu, wewe hivyo uko na masikio. Kijana hajali. Unajua shabaha ya Yusufu kukataa kufanya tendo la ndoa na mke wa Potifa. Yusufu alijua kilichokuwa ndani yake muko nini. Alijua kwanza alama ya zile ndoto zilitoka kwa nani. Na siwezi kumkosea Mungu wangu. Nikizini na huyu mama, uwepo wa Mungu utatoka ndani yangu na nitaangamia hapa Misri. Akasema sitafanya, bora nife kuliko mimi kuzini na wewe. Wandugu zangu walinichukia wakaniuzisha, nikaja mikononi mwenu. Na wewe kama utanichukia uzidi kunichukia, lakini sitakosea Mungu. Na hapa unapokuwa na huduma ya Bwana, hata waumini wakuchukie wewe mtumishi, wewe akina mama, wewe shemashi, zingatia kwa Bwana. Ogopa Bwana wako, heshimu Bwana wako, tii Bwana wako, nyenyekea kwa Bwana wako, atakuinua. Waimbaji waliimba, niliandika nyimbo zote mliimba. Wa kwanza waliimba chumvi. Chumvi ikiharibika haitawekwa tena mboga. Seke mtu ukiwa na sifa mbaya utashuhudiwa mabaya tu. Mwana mpotevu alikwenda akajiona yeye ni ngangari, kwenye alikwenda akateseka, akasema siwezi kukubali kufia huku, acha niende niombe msamaha kwa baba. Baba yake hakumsamehe. Lakini watoto wengi hapa wanapozuzuka Wanakwenda na mahali wanapokwenda hawajitambue kurudi kwa wao kuomba msamaha. Kuja kurudi kuomba msamaha ni neema. Ni neema. Mwana mpotevu alishonewa kanzu wakati alipokuja. Yusufu alishonewa kanzu na baba ya heshima, na ilileta hasira ndani ya mioyo ya watu zake. Sasa muone maajabu ya Mungu. Yule yule waliomuuzisha kwenda mikononi mwa Potifa, ile alama ya miganda yenu ilikuja kunishuhudia, ikashuhudia mganda wangu, ilikwenda kuonekana siku moja kule kwa Potifa.
Woo!
Haikuonekana.
Ni vile
Bose bado ukwela bwana. Bado ukwela bwana. Wetu mwana, wetu mwana, bashimolo bayo. Ashikwata buma wanja bwa makiki, bumaete, eshabu yangene yapendeza kabisa. Yaro shabu ni chororo ntwini. Mwana wa tata, mwana wa tata, mwana wa tata. Bose hatikwe. Kumbe ila yabile mutubira yacherera. Ashile mtoshi. Aebwa ugavana. Mwana wa tata lola. Bino vyote bibaloshika vyashika jile utupu. Na kilichofanya Yusufu hekima ya kiroho, hakuweka hasira na ndugu zake. Hakuweka hasira na ndugu zake. Alipowaona wanakuja, alianza kwanza kuwatisha, kuonesha kwamba yeye hawajui. Wakafungwa, muwafunge kule. Intimidation ya serikali. Baada ya kufungwa, kumbe Yusufu akawa anamlenga mdogo wake Benjamin.
Benjamin. Amen.
Anaangalia miongoni mwa ndugu zake, Benjamin sijamuona hapa. Yaani akili yake yote ilikuwa kwa ndugu yake Benjamin. Munataka nini? Njaa, njaa, njaa. Nataka chakula. Anaita wa polisi, muwape chakula. Kwa sababu alikuwa na lengo la kurekipere Benjamin, akaweka kikombe ndani ya mfuko wa Benjamin bila kujua anafanya kuchi. Kwa hiyo sitakwenda kwa hiyo historia yote. Nataka nikazie kusema kwamba chuki iko mahali pote. Chuki iko makanisani, chuki iko manyumbani kwa watu, chuki iko kwa macommunity, chuki iko hata kwenye makazi. Tunapokwenda kwenye makazi, business manager akiamua kukuchukia, hakuna mshauri, utaachika kazi kesho. Na kitakufanya uchukiwe na business manager, mwenendo wako, tabia zako, kauli zako, uvivu wako utakukosesha kazi. Wanakuchukia, wanakuambia no more work for you. Unaona? Chuki nimesema katika familia, mke na mume. Mke wangu umenitaabisha sana, siku nyingi, miaka nyingi, sitaishi kwa hii hali na kufungia mizigo, nenda kwenu. Lakini mahali ninapokwenda zaidi ni kwa sisi walio ndani ya huduma za Bwana. Tafadhali tusiwe kama Esau aliyeujisha ukubwa wake juu ya chakula. Tamaa ilimfanya Esau kujidharaulisha. Ndugu Abedi, ndugu Malusisi, ndugu Edward, ndugu Mwenda na kamati yote iliyosimamishwa hapa, wote walio hapa wako mikononi mwenu. Cha kwanza muondoe hasira. Tutasoma neno linalohusu mtumishi wa Mungu kule, kwa sababu bila kuwa na ile roho ya upendo ndani yetu ya kupenda mwingine, Chuki itakutawala, utamchukia mwenzako. Lakini upendo ukiwa ndani yako, kama jinsi Yesu alivyotupenda, hautamchukia Abedi. Utakuwa mshauri wa Abedi, utamsogelea Abedi, utamuonesha Abedi njia ya kupata maisha. Lakini kwa sababu chuki inatawala mioyo ya watu, utapata kazi pale unaficha ndugu yako, hautaenda kumwambia. Nisomee Yohana 15 mstari wa 16 hadi 19. Tusikie Yesu alisema nini.
Yohana ngapi?
15 mstari wa 16 hadi 19. Tusikie anatuambia nini.
Haya, tunasoma Yohana 15, tunaanza 16 mpaka 19 yake.
Ndiyo.
Haya, 16 inasema hivi: Sisi si nyinyi mlionichagua, bali mimi ndiye niliyewachagua ninyi na kuwaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kudumu, ili na lolote mtakalo muomba Baba katika jina langu awape ninyi.
Amen.
17. Amri yangu ndiyo hii, mpendane. Kama ulimwengu ukiwachukia ninyi, kumbukeni kwamba ulinichukia mimi kabla yenu.
Mimi ye.
19. Kama mngekuwa na ulimwengu, ulimwengu ungeliwapenda kama vile unavyowapenda walio wake, kwa sababu ninyi si wa ulimwengu, lakini mimi nimewachagua kutoka ulimwengu.
Ungewapenda. Oh.
Hii ndiyo sababu ulimwengu umewachukia.
Uliwachukia. Amen. Yesu anasema wazi, aliyechagua wanafunzi ni nani? Ukiangalia vile filmu jinsi Yesu yuko anaenda na haki, huyu anakwenda kwa huyu ana haki, anakwenda kwa huyu anamwacha, anakwenda kwa huyu ana haki. Baada ya kuwachagua wanafunzi 12 akatoa hilo neno, sio nyinyi ndio mlionichagua mimi, bali ni mimi ndiye niliyowachagua ninyi, ili niwaweke mufanye nini? Mtembelee mapenzi yangu. Na amri ya kwanza, mupendane kwanza nyinyi kwa ninyi. Mkipendana, chuki haitakuwa ndani yenu, uhasama hautakuwa ndani yenu, wivu hautakuwa ndani yenu, uchonganishi hautakuwa ndani yenu. Kwa sababu ukipenda huyu Abedi, na Abedi akisema leo next week utafanya huduma kanisani, wewe unasema kuna watu wanachukiaga, tena mhubiri fulani ndo atahubiri tena Sunday. Mimi nachukiaga mahubiri yake. Sasa unayachukia juu ya nini? Alishakukosea nini? Kuna wengi wanasema hivi, fulani ndo atahubiri Sunday, sitaenda kwa kanisa. Sasa unamchukia, alishakupiga makofi. Unamchukia kwa sababu ndani yako hamuna upendo naye, ni adui wako. Lakini ingelikuwa tunampenda, usingelitamka hayo maneno. Ukinichukia mimi Samacha, hata nifanye mazuri ya aina gani kwako, itakuwa ni sign kwako. Lakini ndani yako mkiwa upendo na mimi, hata nifanye kadogo tu, utakuwa mshabiki wangu na utakuwa mshauri wangu. Na mashauri yanakwenda mahali pale panapo upendo. Mashauri hayaendi mahali pako uhasama. Never and ever. Tukachaguliwa twende tukazae matunda. Toyo byala tode. Amse. Tobyala tofo. Toyo ubiri batu ikambo lya benje. Oyo ubiri batu, okoe bange batu, bacho eta achi omuchunge no. Baimane ngorore bo ikambo lya abenje.
Bana boshi yoko abana bacho ikana nobo iba ikana nobi mango maube wasangwa uli mbulu, lakini nge wasangwa uli ekilo ya bolo ebambi bo babikilo nikibibi. Kwa hiyo Yesu aliagiza dunia ilinichukia mimi. Sasa kama ilinichukia mimi, je, itawapenda nyinyi? Haiwezi kuwapenda nyinyi juu nyinyi mko upande wangu. Niliwatoa mwa hiyo dunia mkanipenda mimi, na dunia iliponiona nimewatoa huko ikawachukia. Hii batusena bashia ule Yesu. Na kwa sababu mimi ndio mwanzilishi wa kuchukiwa na dunia, na nyinyi wote niliowachagua, dunia itawachukia. Na mjue kama hichi chote mnachokifanya hapa, kuko wengi wanaowachukia, hawafurahiwi, hawatafurahiwa na maendeleo yenu. Lakini hata kama wanawachukia, simameni imara, muzingatie maandiko, mukamate, muwe maake mujikole, huyu anate kwa huyu, huyu anate kwa huyu, na kuondoa hasira za kutamka mambo ya haraka ya kudharaulisha. Kila mmoja awe mshauri wa mwingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni ole sana kwa yule anayekwenda kinyume na maandiko. Kama wewe uko hapa ungali na kiroho cha chuki, ambia Bwana, nisafishe, nitakase, ondoa uchafu, niwe mtakatifu. Yusufu alilinda utakatifu wake Misri. Aliambia mke wa Potifa, hata unitishe namna gani, sitakosea kwanza mume wako juu ni bwana wangu wa kazi, na sitakosea Baba aliye juu ya mbingu, Mungu wa Isaka na Yakobo, sitamkosea. Na alipokaa hivyo akatupwa ndani. Mke wa Potifa anaenda, huyu alitaka kunibaka, alitaka kunibaka, angalia hata ebreve ya nguo yake, nilibakia na kipande cha nguo. Potifa kufika ndio hivyo, alitaka kunipandia kwa kitanda, tupa muprizo. Kuliko kuuliza, alifanya hekima, mtie kwanza ndani. Alipokwenda ndani kule, neema ya Mungu haiishii njiani. Kukawa ndoto alizoziota mfalme. Ndoto zilishindana katika Misri, nani atatafasiri hii ndoto? Ng'ombe saba za kugonda, ng'ombe saba za kunenepa. Ndoto ilishindana kutafasiri Misri. Ita wafumu kufanya sorry, kufanya. Mungu akasema, leo sasa nitajidhihirisha katika mji huu kupitia mtumishi wangu, kupitia mwana wangu, kupitia mtakatifu wangu aliyelinda utakatifu wangu. Wengine wakasema, nenda mumuite ule Muhebru, huenda anaweza kuja kutafsiri ndoto. Yusufu alikwenda kuchukuliwa ndani ya prison. Wanaenda kwanza kumbeba mudushe, wanamsafisha ile uchafu ya prison, anavalishwa manguo ya mzuri, aende aonane na mfalme. Kufika kwa mfalme, niliota hivi, niliota hivi, niliota hivi. Akaangalia mbingu akasema, muda wako nataka utimie Bwana.
Amen.
Mnataka nitabiri ndoto? Aseme mimi Yusufu, aseme sawa, nashukuru kwa kunipa muda. Umeota ng'ombe saba za kukonda, aseme ng'ombe saba za kunenepa, aseme hizo ng'ombe saba hizo za kukonda ni miaka 7 ya njaa hapa kwenu Misri. Na ng'ombe saba za kunenepa ni miaka 7 ya vyakula. Ninataka kuambia, pandeni vyakula, muweke ghala.
Kutakuja njaa na hivyo vyakula vitawasaidia wakati wa hiyo miaka 7 ya njaa. Wakaanza kuona wakasema excellent. Unafaa. Wale wafumu wakashangaa, mbona huyu mtu huyu Muhebru amefanya mambo? Ilitoka wapi? Ilitoka kwa Bwana. Alilinda utakatifu. Na wewe kama ukijidharau, ukiharibisha utakatifu wako kama yule Esau mwenyewe aliharibisha cheo chake cha ukubwa, utalaaniwa na Mungu. Mungu atakuchukia mpaka na chochote chenye utagusa na mikono yako hakitabarikiwa. Yusufu hakupata cheo. Eh? Na alianza kulindwa na watu hivi, ma escort. Kulindwa hivi. Na mumasheni, akaoa mke, akazaa watoto. Kila mwenyewe anakwenda iko na shine tu, unakuta iko pia, anakuwa gavana. Sasa wakati walikwenda ndugu zake, yeye akamdhibiti Benjamin. Hautaenda. Utabaki na mimi. Walipokwenda kwa Yakobo, wana wanashika rauli. Wane mwana, wane mwana. Siku moja wote si walikwenda kumkiramia Yusufu. Si familia yote ilihamia kwa Yusufu. Si walikwenda? Ile ndoto haikukuwa ya kweli. Na ukiona mtu anakuambia ndoto, maono ya kuongozwa na Roho, usikatae hiyo ndoto. Zingatiana na hiyo ndoto. Ukiona ndoto inarudia mara pili mara tatu kwako, kubali ni Roho wa Mungu anakuja kukuambia. Tusiishi kwa hali za chuki. Kwa kujenga huu mwili wa Yesu tuwe na upendo. Kwa hiyo tusomee kitabu cha Petro wa kwanza cha mwisho tufunge. Tulikuwa na vitabu viwili, itakuwa siku nyingine nikiomba tena ruhusa. Petro wa kwanza chapter ya 5 verse ya 5 hadi ya 6. Tuone walio na kiburi jinsi Mungu anakwenda kuwafanya. Petro wa kwanza 5 5 tunaishia kwa 6 na tunafunga. 5 5 unaishia 6.
Petro, uko tayari wewe?
Utakuwa tayari?
Niko tayari.
Soma, soma.
Petro wa kwanza 5
5 5
5 5.
unaishia 6.
Haya, tunasoma Petro wa kwanza 5, tunaanza 5 mpaka 6. Vivyo hivyo ninyi mlio vijana, watiini wazee, nanyi nyote imewapasa kujivika unyenyekevu kila mtu kwa mwenzake, kwa kuwa Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Amen.
6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio bora, ili awakweze kwa wakati wake.
Amen.
Mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
Amen. Tunaagizwa Bwana, ukiwa na kiburi ndani ya huduma za Bwana atakushusha wewe, anainua mwingine. Atakayeinuliwa ni yule aliye na unyenyekevu. Kama wewe ni mwimbaji, unaanza jivunia kile kipawa chako, iningesha tena rwembo na kuchwa mwana ngento, iningesha tuma praise ola taona ngento na tuma, ujue Mungu ataandaa mwingine nafasi yako. Kiburi ndio mwanzo wa shetani kushushwa huko juu mbinguni. Alijivika kiburi, akataka kuingia kwa nafasi Alikuwa ni mtu mwenye alikuwa anafanya praise kule mbinguni za ajabu. Lakini alipojiona ni mimi tu, ni mimi tu, makako mana tuna mtu ni wini no singela ato ha Mungu. Mungu akambwira yuko torocha nyama.
Amen.
Ngile mikolo lele lyani norocha. Talo mtobasi. Na ndani ya kanisa mchungaji atakayejiinua, mimi ndio top the top, Mungu atakushusha.
Amen.
Amen.
Na anainua mwingine pa nafasi yake. Mke wa Potifa alitaka kujiinua aangamize Yusufu. Mungu alisema hautaweza. Huyu ni mtakatifu wangu. Akamuinua kwa viwango vya juu. Tuheshimu kazi ya Mungu. Tuzingatiane na kazi ya Mungu.
Amen.
Tuache mambo ya uhasama, mambo ya kiburi, mambo ya dharau, mambo ya chuki, tuachane, havitatusaidia hata kitu kimoja, wala havitatusogeza mahali. Tukiacha kiburi, kesho tutakuta muna wengine horo hapa panakuwa padogo. Watu watafata zile sifa zenu, jinsi mnavyolea watu. Wamama, muache chuki ndani yenu, muleane nyinyi kwa nyinyi. Mambo ya ubishi kwa kazi ya Mungu muachane nayo. Maito ati hiyo sio ndoza vechu shina tangu wachi. Aito. Chuki ya bure itawasaidia nini? Tuachane na chuki. Tuendelee kutenda mema na kulinda utakatifu wetu, ili siku Bwana atakuja atukute tuko katika ukamilifu wake. Na Bwana abariki.